Mtoto vijineno havimuishi. Sasa hiyo ya kumburushana, hata kama ni wewe utamwambia nini? Ha? Unadhani kuwa unawadanganya, lakini wanafahamu kilele cha uongo yako. Anakuacha umebaki mwanafunzi wake. Unadhani umemtia yeye skuli, kumbe amekutia yeye. Ha? Watoto wa siku hizi kweli. Ni nani? Nauliza ni nani? Hebu sema ni nani kabla sijakuitia watu waje kwa kuadhibu hapa.
Fungua.
Ni nani?
Nasema fungua.
Umenishtua, karibu roho initoke.
Siseme ya kwamba mimi siwezi kujua. Ona sasa ulivyojuka hadi ukatokwa na kamasi cha
Umenishtua sana.
Niseme ya kwamba mimi siwezi kujua. Nilitaka ufahamu ya kwamba bado naweza kujua. Otherwise, kikao cha wazee kimekwenda vizuri sana.
Wewe kila siku unaporudi hapa ni kikao cha wazee. Wanasema kuwa penye wazee hapaharibiki jambo, lakini hii kikao cha wazee yenyu haina jambo.
Mishi hata sijafika nikatulia. Unakumbuka hayo tu ndio yalinifukuza hapa nyumbani alasiri. Nikakwenda kwa wazee ili nipate angalau kuisongesha siku, lakini nimefika sijapata angalau hata kutulia. Waniandama kama mtu na kivuli chake.
Mimi na sikuandami, nachotaka tu kujua ni natija ya kikao hicho, maana hata kununua maji ni taabu, chakula yenyewe ni adha.
Kinywaji cha kunywa nalo kina nini? Sasa utamwambia mtu aje kununulia kileo akupe hiyo pesa uende ukanunue chakula au maji.
Huwezi kataa kununuliwa, we kila siku unanunuliwa.
Maneno yaliyosemwa kwa ufundi fulani na wanataka kusimuliwa, na mimi kazi yangu ni kuwapa maana. Nataka kufurahishwa na maneno yangu, ananunulia chakula au kinywaji kwa kunishukuru.
Na wewe unakubali.
Nitakataaje hali kinanipa pambo ya kuyakabidhi maswali yako magumu,
Maswali yangu magumu?
si ndio?
Mimi na maswali magumu, Mabula?
Sio wewe pamoja na watoto wako ambao uliwafundisha.
Mimi nikawafundisha watoto maswali magumu?
Nani mwingine bingwa wa kuniangamiza?
Fikra mbovu hiyo.
Fikra hivi mbovu, tendo ndilo huwa mbovu,
Tendo?
ndiyo tendo. Tendo, mke wangu, kila mtu ana uwezo wa kuyafikiri maovu na maovu tuyaonayo ni ya wanielewa, mke wangu. Ni hoja kama hizi ambazo huzitoa vileo mfukoni mwa watu bila kupenda kwao, na mimi nikirudi hapa nyumbani, wewe ni kelele kusema ya kwamba mimi nazitumia pesa vibaya, lakini mimi sizitumii pesa kidogo hata. Ni hivi visacheti ambavyo viliahirishwa na waheshimiwa kwa sisi kina Yahe. Sasa umeme umefifia, wanaupunguza usiku tu tunapohitaji, si ndio?
Umeme?
Wataongeza gharama ya umeme na watasingizia ukame,
Umeme?
si ndio? Watasema kwamba maji yamekauka kwenye ule, watasema kwamba maji yamekauka kwenye ule mto mkubwa.
Mabula. Maskini. Wanasema kuwa mazoea na taabu. Bado fikra hiyo haijamtoishi katika maisha ile ya kizungu. Haelewi kuwa tuko katika madongo poromoka.
Watasema kwamba ni gharama ya mitambo za umeme.
Ni mafuta haya yaliyo
Kweli watasema kwamba ni gharama ya mafuta imepanda huko, mafuta ya dizeli huko uraibuni. Watasema ya kwamba wanaokoa jahazi, lakini nchi haiwezi kurutubia giza, kwa maana hata usalama huwezi kuwepo. Watasema ya kwamba usalama huwezi kuwepo. Watasema kwamba viwanda viendelea kuzalisha ili hata wanyonge waweze kupata vyakula.
Watasema ili watufaidishe. Watasema yote ni kwa hiari ya mnyonge ili watuaminishe. Shida hiyo wamefanya kiburi. Kwenye msiba watasema ya kwamba wamejajaruka. Hawajui kwamba tunajua kuwa mnyonge ni msonge, ila si kulibwatabwata katika hali hii. Bwata. Mishi, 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 Mishi mpenzi, umeumia wapi?
Kwenye moyo wangu.
Wamekupiga risasi moyoni?
Ni mkuki, umendunga na mkuki kwenye moyo wangu.
Mkuki? Mzazi gani anayewatupia wanawake mkuki? Faa juu ya kwamba sisi sio waoga, hatuviogopi hivyo vikuki vyao. Na mtu afapo anafa mara moja, mtu hafi mara mbili na si mara mbili.
Ni wewe umenidunga na mkuki kwenye moyo wangu. Rusha.
Mimi
Ndio.
anadhani ya kwamba mimi ndiye nimemrushia mkuki, na mimi sijai kukaribia kwa kiasi cha kushika na mkono, kwamba mimi ndiye nimemtupia mkuki, lakini mimi sijai kukaribia kwa kiasi cha kushika na mkono. Nilijua yote, lakini sikutaka kuambia kwa maana angeshikwa na kiwewe. Mishi, Mishi, kumbe shujaa kweli Mishi.
Abe. Oh, huku nafa nikicheka. Sijui hiyo ndo hotuba yako imeniumiza moyoni.
Hotuba,
Ndiyo hotuba yako.
hotuba yangu.
Ndiyo, sijui ndo hotuba, sijui ndo mazungumzo. Sasa naamini kuwa haujaishiwa na kazi.
Mishi, mimi ni yule yule, hata kama bado mifupa yangu imeanza kunya ndani ya damu na nyama zangu, lakini Mishi, mimi ni yule yule ambaye uliona siku ya kwanza tulipopatana.
Mabula.
Sikiliza Mishi, ni kumbukumbu tu, kumbukumbu ya jozi iliyonikuta jana usiku. Ilikuwa ni furaha isiyo ya mania kuhusisha nafsi na mitendo, iliyoonyesha hakika ya mwili na vitendo.
Basi yaishe. Yalikuwa ni ya kale na yamepita.
Basi
Yamepita, yalikuwa ni ya kale.
ya leo yamepita, na sasa tusikubali kujikunyata pamoja kama mimea ilionyeshewa kidindia, ama hata vifaranga walionyeshewa na kujikunyata, ama kama vifaranga yatima walionyeshewa na kujikunyata pamoja. Usisahau kwamba imani yetu inakuja kwenye ndoto linalokuja.
Mume wangu, usiseme sana. Ninaona sana unajali ya.
Leo si sawa na jana, na kutaka kuyapuuza yajao na kutuchupia ili tukajipata katika hii leo. Na hivyo sivyo, kumbuka ya kwamba donda la jana ndiyo makavu ya leo. Unaniona Mishi?
Haya basi yaishe.
Wanasema kwamba dunia ina mambo mengi, sahau na hayo. Mishi, hii leo na hivyo si kweli hata kidogo. Na makavu ya jana na kidonda cha jana ndiyo makavu ya leo. Naishia hapo Mishi. Wanasema ya kwamba dunia ina mambo mengi. Unanielewa Mishi? Mishi, unanielewa mke wangu?